Shukran Edward Kondela kwa taarifa hiyo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuboresha huduma za afya katika maeneo ya vijijini kote nchini kwa kuongeza idadi ya wataalamu wa afya katika maeneo hayo.
Waziri Ummy ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha madaktari nchini na kusema kuwa serikali itaajiri wataalamu hao wa afya katika maeneo yenye upungufu wa watumishi wa afya ili kutanua wigo wa upatikanaji wa huduma za afya katika maeneo ya vijijini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Catherine Nyoni.
Washiriki wa mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha madaktari Tanzania wanakutana jijini Dar es Salaam kujadili namna ya kuboresha mazingira ya utoaji huduma za afya kwa wananchi pamoja na kutafuta njia bora za kutatua changamoto ya upungufu wa madaktari katika baadhi ya maeneo nchini. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuboresha huduma za afya katika maeneo ya mikoa ya pembezoni mwa nchi pamoja na maeneo ya vijijini kwa kuongeza wataalamu wa afya katika maeneo hayo.
Kwa hiyo sisi serikali tutaendelea na jitihada za kuongeza namba ya wataalamu wa sekta ya afya hasa madaktari. Na habari nzuri, nafurahi kwamba nimekuja katika mkutano huu kwamba tayari Mheshimiwa Rais wiki iliyopita alishatoa mwelekeo kwamba tutaajiri wataalamu katika sekta ya afya, na kati ya sekta ambayo ameniahidi ataipa kipaumbele ni pamoja na sekta ya afya.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Madaktari nchini Dr. Billy Haonga amesema hospitali za serikali pamoja na vituo vya afya katika maeneo ya vijijini bado zinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa watumishi wa afya, hali inayozorotesha huduma za afya katika maeneo hayo.
Watumishi wa afya wenyewe ambao ni madaktari ndio sisi, tujadiliane kwa kina, kwa nini hatupendi kwenda vijijini ambao wengi wetu hatukuzaliwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo changamoto ndizo tunazotaka tuzitambue, na tukishazitambua sasa tujadiliane ni namna gani ya kuzipatia ufumbuzi.
Naye rais mteule wa chama cha madaktari nchini Dr. Obadia Nyongole ameiomba serikali kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya nchini kuwasaidia wakazi wa vijijini kwa kuboresha huduma za afya.
Tuna madaktari walioko mtaani baada ya kumaliza vyuo vikuu, wana sifa zote, wamesajiliwa na Baraza la Madaktari Tanganyika, lakini bado serikali haijapata fursa. Kama tunavyojua, mheshimiwa alivyoingia kwenye awamu ya tano alianza kwa uhakiki wa watumishi hewa. Tunaamini kwamba litakapoisha zoezi hili, basi na kasi ya kuwaajiri madaktari wale ili kuwapeleka sehemu hizo zenye uhaba mkubwa itaanza.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy Mwalimu amesema serikali ina mpango wa kuanzisha viwanda vya dawa ili kupunguza tatizo la dawa hapa nchini. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.
Shukrani.